Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin wa anna ma'ahum wa fihim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'du, kabla hatujaanza khutba yetu, ni muhimu tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tujiombee sisi na tuwaombee waliotuhusia kuwaombea na ambao hawakutuhusia. Utakapomwombea mwendani wako na malaika, Mwenyezi Mungu humweka malaika akakuombea wewe. Kwa hiyo tujiombee sisi na tuwatilie nia waliotuhusia na ambao hawakutuhusia. Kila mwenye matatizo Mwenyezi Mungu amtatulie matatizo yake. Kila mwenye haja Mwenyezi Mungu amkidhie haja yake. Kila mwenye shida Mwenyezi Mungu amuondoshee shida yake. Walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao. Tulioko ndani ya Uislamu Mwenyezi Mungu asitupe fitna katika Uislamu, na ambao hawamo Mwenyezi Mungu awalainishe nyoyo zao ziingie katika Uislamu. Wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie kulipa madeni yao. Wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, na wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa. Waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali. Walokufa Mwenyezi Mungu awarahamu, na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima. Wamezoteta Mwenyezi Mungu azilainishe nyoyo zao zipatane. Wasokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema. Wasokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wema. Wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana. Wasokuwa na watoto Mwenyezi Mungu awape vijana wema. Wenye vijana Mwenyezi Mungu atusilihishie vijana zetu, atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Khutba yetu ya leo tumeikusudia katika unwani fadlu qadai hawaiji nnas, ubora wa kukidhi haja za watu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani atuambia wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan. Aya kama hii ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametutaka tusaidiane, ingawa ametaja ni yapi yanayofaa kusaidiana, na kadhalika akakataza baadhi ya mambo tusisaidiane, na akayataja ni mambo aina gani. Ametuambia kila bir ni kilma jami'un likulli alkhair, imekusanya kila zuri ambalo kwamba utalifurahia kesho siku ya Kiyama, watakiwa umsaidie mwenzako. Kabla hujamsaidia, angalia manufaa yake kesho siku ya Kiyama, hili utalifurahia kwa msaada kama hunu uliotoa. Maana yeo kuna watu fanya mambo kisha kwambia mmenuilia sadaka, na ni jambo ambalo kwamba kesho Kiyama utakuja juta, kwa nini ukamfanyia mwenzako au ukamsaidia au ukamsapoti mwenzako katika jambo kama hilo. Kwa hiyo tumepewa nafasi ya kupata thawabu kwa kusaidiana, lakini kusaidiana kwenyewe hatukufunguliwa milango tukaatwa huru kwamba saidia lolote. La, taawanu, saidianeni. Na hapa utaona imekuja kwa musharaka, ni kwamba unapomsaidia mtu dhahiri utajihisi wewe umemsaidia, lakini hakika umejisaidia mwenyewe. Wewe huwezi kupata thawabu ya sadaka ukijipa mwenyewe. Thawabu ya sadaka utaipata unapompa mwenzako. Na mtu hawezi kunena hii tende ni sadaka yangu, ngoja nile. Hayawi. Hii tende watakayo ni sadaka yako, mpe mwendani wako. Hata angalia uchache umeambiwa, hata ma tajalu fi imra'atak, hata kile unachomlisha mkeo, Lakini hukuambiwa unachokila wewe mwenyewe ni sadaka. Kwa hiyo wewe pale unapoona umempa mtu sadaka ukaona nimemsaidia pakubwa, hakika umejisaidia pakubwa. Na ndio wenyewe wakatuambia, idha aradta an tas'ada fas'adil akharina, siku zote ukitaka kufurahi wewe upate furaha ya hakika, hakikisha wenzako umewafurahisha. Unapomfurahisha mwenzako, hakika umejifurahisha wewe, hujui tu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotuambia wataawanu 'alal birri jami'un likulli alkhairat, kila zuri, lakini haya mazuri yatafautiana. Hum darajatun 'inda Allah wallahu basirun bil ibad, zatafautiana ujuhul khair. Yule atakaye kumsaidia mtu kwa akiba ya mbeleni si kama atakaye kumsaidia mtu kwa shida ya hivi sasa. Bwana, hii weka akiba itakufaa siku ya siku. Na yule ambaye kwamba amemsaidia mtu alikuwa amefikiwa katika hali ya iltirar, hajui auze kitu gani, hajui aeke rahani kitu gani, hajui amwende nani amlilie shida kama ile, hajui amshtakie nani. Wewe ukenda ukamfariji wakati kama ule, ni tofauti. Nyote mumetoa 100 pangine, lakini 100 ya huyu ina ajiri mkubwa sana. Na ndio ukaona katika Qur'ani tumeambiwa au it'amun fi yawmin dhi masghaba, kulisha siku ya shida, siku ya tabu, siku ya umaskini umekithiri, ni tatizo, ni tofauti na kulisha siku uchumi umeenea, neema zimeenea, chakula kimejaa. Tofauti, nyote mmelisha, lakini kulisha kwa huyu ni tofauti na kulisha kwa huyu. Na ndio ukaona yule alosifiwa katika Qur'ani akaambiwa wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa, ye mwenyewe ana shida, hana chakula, chakula ni chake yeye na cha watoto wake na cha mke wake, lakini akaacha yeye asile, mkewe asile, watoto asiwalishe, amlishe yule mgeni ambao kwamba alikuwa ana shida. Mwenyezi Mungu akaeka hichi kisa cha somo mpaka siku ya Kiyama. Kwa nini? Kwa sababu alifanya kheri mahala ndipo, mahala muhimu sana. Haimaanishi kwamba lau ukafanya kheri sipo hutopata thawabu, lakini nakwambia tafuta mahala ambako kwamba hapa wewe wadhania ndipo pa muhimu sana, pahitajika sana. Manake leo sisi katika kufanya kusaidiana tumekuwa huangaliana uso, huyo jamaa yangu, huyo rafiki yangu, hata kama hana shida lakini jamaa yangu. La, angalia, iltamis dhawil hajat, tafuta wale wenye shida, tafuta wale wenye dhiki, uwafariji watu kama hao. Na ndio ukaona wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, bwana mmoja alisema, mimi nitaka kutoa sadaka kwa siri na nitafute mtu ambaye mustahiki nimpe huyu ambaye kwamba najua mimi nikimpa nitakuwa nimeipeleka mahala ndipo, na nimpe mtu ambaye kwamba hatojua kama ni mimi nimempa. Siku zote usimuulize maskini una shida gani, we msaidie. Na ujue wakati mtu anapokujia na shida ukamsaidia, baada ya kukuelezea wewe, katika lugha ya Kiarabu huitwi ni jawad, ni mpai, yani mwenye kutoa, kwa sababu kile alichokitoa katika kuinamisha uso wake mbele yako ni kingi kuliko utakachokumpa kiwe na thamani yoyote. Lau ungejua thamani ya mtu kuja kukulilia shida haiwezi kulingana na kima chochote utakachokumpa. We angalia ule utakaye kumsaidia wakati amekujia amekwambia nisaidie kwa kitu kadhaa. Mara nyingi lao mukawekwa kwenye shughuli ashindwa kuinua uso kukuangalia wewe. Kwa nini?
Kwa sababu haswa ikiwa anao utu, na wengine hawajali, wao wapenda hile la kuomba, lakini muungwana huona nkujivua nguo kwenda mbele ya mtu kumlilia shida. Sasa huwa hata hawezi kukuangalia, hata ukimsalimia basi nini, ajua ile thamani ya kitu alokiangusha mbele ya uso wako. Sasa wewe huwezi kuitwa jawad. Jawadi ni ule mtu alomsaidia mtu kabla haja mwambia ile shida yake, kabla haja kulilia. Na katika makosa tuyafanyayo ni umwambie maskini au umwambie muhitaji, bwana, ukiwa na shida yoyote wakati wowote ndo niambie. La, we msaidie, kama hana atakwambia mimi sina. Ya nini umuulize? Kwani wewe wataka Mungu asikupe mpaka umwambie? Ni zingapi Mungu amekupa bila wewe kumuomba? Kwa nini na wewe usiwape waja wa Mungu kabla hawajakuomba? Na ni kaida, ukiwa wewe watoa kabla hujaombwa na Mungu hukupa kabla hujamuomba. Ikiwa wewe hutoi mpaka uombe, na Mungu hukusubiri wewe uombe. Na kubwa zaidi, elewa vizuri, huwezi kusaidia, huwezi kuchangia, huwezi kutoa ila baada ya yeye kutaka. Fanya kheri, yeye atake. Mja wangu, nataka ufanye kheri. Pale unapoona umetoa, usishuhudie kwamba alhamdulillah, yani usishuhudie kwamba mi nasaidia saidia si haba. Sema alhamdulillah, yule aloniruzuku hichi akaniruzuku kwa kunipa taufiki na mimi nikaweza kukitoa katika njia ipendao. Ni wangapi wanazo Mungu hataki, hazitaki pesa zao, sitaki usitowe, usisaidie, baki bakhili hivyo hivyo, sitaki mimi ufanye kheri. Zamani watu walikisikitika wenye uweza wakija nyumbani akiuliza, mke wangu kumekuja maskini yoyote ukamsaidia? Labda haya mali yetu Mwenyezi Mungu hayapendi. Kwa nini? Kwa sababu kwanza ilikuwa ni tabu mpate mtu mpeke yao kwambia asante bwana, nao mi chakula. Sasa wao wakipata mtu hufurahi kwamba alhamdulillah Mungu ameturuzuku kisha akatuafikia katika hichi tulokiruzuku tukiregeshe kwake. Lakini ikiwa Mungu hakitaki, za maini hufia maini. Utapata utakachokipata, jiulize umekitumia kwenye nini? Umekiswarifu kwenye nini? Kimetoka kwake yeye, kimerudi kwake yeye. Allahumma hadha minka wa ilaika. Angalia Mtume swalla sallam alitufundisha katika kutinda udhiya, hadha minka wa ilaika, huyu ulionipa ni wewe na namregesha kwako kwa kumtinda nitoe sadaka. Subhanallah, umeona? Angalia shuhudul minna kwamba mbuzi ni wangu mmekwenda kumnunua, lakini ni yeye ameniafikia nikaenda nikamnunua. Kwa hiyo maadamu ni wewe ulionipa senti nikaweza kununua, namregesha kwako wewe. Sasa huyu bwana wakati wa Mtume swalla sallam akaona mimi sitaki kutoa sadaka watu wanijue kwamba mimi ni mimi nimekusaidia. Ikabidi atoke usiku atafute mtu, akaona kijana hivi, sema mashallah, huyu enda kuswali tahajjud msikitini, akampa donge bop, mpe bop, akapotea. Asubuhi story ikaenea muini, jana ule barobaro jizi limepewa sadaka. La haula wala quwata illa billah. Mimi nataka kutoa sadaka mahala ndipo henda kumpa mwizi. Ya Rab nisamehe. Shahada mara ngapi? Mara tatu. Sema bado tajaribu tena bahati yangu. Akatoka siku ya pili akamwona mwanamke, akasema miskini mwanamke enda kuswali qiyamul layl, akampa sadaka. Bunda asubuhi habari katoka, ule malaya mkubwa yana amepewa sadaka. Ehe, sadaka sitaka wayutimuna ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Mimi hutoa mwizi malaya, la haula wala quwwata illa billah. Bado nani sasa? Lakini tajaribu tena. Usiku akatoka akaonana na mzee, akanena huyu mzee mashallah ndio kuhitimisha Qur'ani msikitini. Mzee bwana huyu haiwezekani kwamba mzee ana tabia mbaya. Kampa sadaka.
Asubuhi ukatoka habari ule tajiri mkubwa yana amepewa sadaka. He, sadaka zangu mbona namna hii tu zenda mahala sipo. Akaja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, Mwenyezi Mungu amefurahishwa na matendo yako. Yule kijana alikuwa aiba, hana mtaji, ulipompa ile sadaka umemfungulia mtaji, ameata, ametubia kuiba, amefungua kazi. Na leo kuna vijana wengi majambazi hapa Mombasa, tatizo ni ujobless. Na Mungu amejalia nafsi usipoituma kwa mahala itakapo itakutuma mahala pasotakiwa. Na waelewe viongozi, kila kijana ambaye kwamba ilikuwa ni sababu yeye apate kazi, akawa yeye kiongozi amembania asipate kazi, mas'uli mbele ya Mwenyezi Mungu atakwenda kuulizwa. Waliwadanganya vijana, chama chetu kazi kwa vijana, kazi iliyoko vijana kuwanyanyasa wazazi wao, kazi iliyoko vijana kuharibu mitaa yao, kazi iliyoko vijana kuwapokonya wazazi wao, kuwavundia heshima watu wa mitaa yao. Haya ni masulia kwa kila kiongozi, haswa nyinyi viongozi wa Kiislamu, wanasiasa. Nafasi yoyote ilikuwa mumeiahidi, ahadi yoyote muleitoa, mukawa hamtoitekeleza, mtakwenda kusimamishwa mbele ya Mwenyezi Mungu muulizwe. Nyinyi si mulioahidi kwamba mtawafungulia kazi? Leo badala angalau kuwasahilishia, waangalie leo watu wafanyao kazi za halali ndio watu wa dharubuni. Pite gari la kanjo ankulai hawa manispaa liwateke wote wafanyao kazi za halali, wote watarazaki, wawate watu warudi mitaani wawe majambazi. Hamwaruhusu. Zikwazo katika kazi, shuruti, utafikiri sijui sharuti za kutaka kufanya jambo gani. Badala ya kuwasahilishia watu mipango, watu hukaziwa. Wenye uweza ndio husahilishiwa, wasokuwa na uwezo baada ya kuinuliwa ndio hubaniwa. Lakini jukumu nyinyi viongozi, kila kiongozi mji wake, kaunti yake, kutakuwa kuna watu ilikuwa yawezekana wapate kazi, wao ndio ikawa sababu ya kufungiwa, wao ndio ikawa sababu ya kunyimwa, wao ndio ikawa sababu ya kutoweza kuweza kufanya kazi. Wajue wana masulia kesho siku ya Kiyama. Thumma latusalunna yawmaidhin anin naim. Mungu amekupa neema ya uongozi ili uweze kuwa ni sababu ya kusahilishia watu mambo. Mwenyezi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, mtu yoyote atakayekupewa cheo akawasahilishia wale watawala wake, basi Mwenyezi Mungu atamsahilishia hisabu yake siku ya Kiyama. Na mtu yoyote atakayekupewa cheo, na hii wewe usifikirie magavana na manana, na wewe pia una cheo ndani ya nyumba yako. Mimi na wewe ni mas'ulu, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun. Ukawasahilishia familia yako ndani ya nyumbani, namna gani wakapata sahali ya kumwabudu Mola wao, ya kumuelewa Mola wao, ya kupata riziki yao kwa njia ya halali. Mtume swalla sallam atuambia Mwenyezi Mungu atamsahilishia hisabu kesho siku ya Kiyama. Lakini leo tuangalie kila kaunti za lalamika, ukitaka kujenga nyumba viongozi na wao wataka flati moja. Haram, haram, haram. Mtume sallallahu alaihi wasallam alituelezea kwamba kuna watu siku ya Kiyama watakuja na wamebebeshwa ngamia, kuna watu watakuwa wamebebeshwa mbuzi. Nini? Ilikuwa mtu atakafanyia jambo akamwambia sikupi mpaka unipe mbuzi, na astahiki kupewa. Wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa rushwa haitumiki senti, nikupe mbuzi, nikupe ngamia. Sasa hivi ni hayo, nikupe flat, nikupe V8, sijui nikupe nini. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kuna watu watakuja wawe wamebeba ng'ombe, ana kelele, ng'ombe wapiga kelele kweli kweli na amebebwa, si ndo anyamae, lakini la, ili umma umuone ana nini yule, mbona amebebeshwa ng'ombe? Alikihongwa, alikitukua kwa watu hongo. Hukitaka kufungua kazi yoyote mpaka umpe dogodogo. Haya, angatishwa sasa. Lile dogo uliangatishwa liwe hupiga makelele, wengine mbuzi, wengine kondoo, wengine akasema ngamia.
Kwa kadri ya lile hongo ulikuwa ukipokea, badala wewe uwasahilishie, kuwafanyia wepesi, registration ziwe nyepesi, kazi iwe rahisi, kazi imezidi kuwa ngumu. Wewe umewekwa ni kiongozi ulinde watu, wewe ndio tukua hongo kwa watu. Mtu akiona uniform ya polisi tu mlangoni kwake, bismillah, sijui kuna nini. Hii hali ndio watu wanaoishi. Wale ambao kwamba wamewekwa ni ramzi ya amani, ndio nembo ya amani, imekuwa ukiwaona wewe waogopa kwako wewe. Lakini waelewe, dunia ni mapito, kila mmoja atakwenda kuhesabiwa. Na viongozi wanaoelewa kwamba haya yapitika kwa jamii na wao wakayanyamazia, watakwenda kueleza mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo ukitaka leseni wewe unataka kufanya biashara, dharubu, tabu mpaka uipatapo. Ukifungua biashara nde uvundiwe. Watu wataka kupamba miji, miji ionekane na sura nzuri. Miji hata ionekane na sura zozote mbaya, lakini iwe kila mmoja ajishughulisha na kazi. Hapa hapatakiwi kazi, hapa sijui nini. Wataka kumfurahisha nani? Mtalii atoke nje na wasie, lakini sisi kila mmoja awe na turuku husulul maisha, awe na njia ya kuweza kupata maisha. Uwanyanyase shaabi yako, wananchi wako, kwa ajili ya kutaka kumfurahisha mtalii, mwate aketi huko huko, lakini waate watu wangu wasinyanyasike, waate watu wangu wapate riziki ya halali. Leo mtu atoka Likoni yuaja town, hata pesa ya kupanda matatu hawezi. Sura maisha yalikuwa magumu, akipatacho hakiwezi kutosha nauli. Kwa nini twashindwa? Yashindwa serikali kuweza kuwasahilishia mambo, haishindwi, lakini kila aliyoko yeye atakujiangalia yeye. Sisi walala hoi husahauliwa, lakini ninawaambia wallahi ni masuhulia kesho siku ya Kiyama. Mtu ajishibishe atakavyo, lakini ajipangie maungo ya nguvu ya kwenda kubeba. Wewe mtoaji pasipoti hutoe pasipoti mpaka upewe dogodogo. Wewe mtoaji kitambulisho ukiwa hutoi kitambulisho mpaka upewe. Kila atakayekufanya kazi alowekwa ikawa yeye hatoifanya mpaka apate dogodogo, wallahi atakwenda kubeba mzigo siku ya Kiyama. Awe Muislamu asiwe Muislamu, na we Muislamu ndio hatari zaidi. Ngaa yeye ule hutosha kutokuwa Muislamu, ni hisabu kubwa hiyo. Waarabu kwambia mali jurhin bimayitin ilamu, maiti akishakufa hata ukampiga kisu hakimdhuru tena, ile mauti khalas makubwa zaidi. Na ule kutokuwa Muislamu ni hisabu kubwa hiyo, hakuna baada ya hapo hisabu zaidi ya hapo. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam hadithi aliyoipokea, hadithi qudsi, asema Mwenyezi Mungu amekula kiapo, wallahi haingii Muislamu yoyote, haingii mtu wa peponi, hatoingia peponi yule ambaye kwamba tayari ameshahukumiwa ni wa peponi, hatoingia peponi mpaka arudishe kila dhulma alodhulumu kwa mtu wa motoni. Yani we tayari wa peponi, lakini kumemdhulumu mtu wa motoni, yule wa motoni si basi ya Rabbi mwate hapa. Lazima dhulma ulomdhulumu umregeshe, hata kama yeye wa motoni, rudi mwanzo. Na mtu wa motoni ni hivyo hivyo, hata kama wa motoni ana dhulma kwa mtu wa peponi, ambii basi huyo wa peponi siende zake tu, madamu amenidhulumu. Kuonesha namna gani hatari ya kudhulumiana. Leo kuna watu wamedhulumu watu wa kaunti nzima, amewadhulumu, sijui atakwenda kujitetea nini kwa Mola wake. Hatari! Watu waketi wapiganie tu vyeo, fikirieni na kesho Kiyama. Kila atakayekulala na ndaa, ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hana imani kamili mmoja wenu, mambata shabaana wajaruhu ila jambihi jaia, atakayekulala yeye ameshiba na jirani yake pembeni ana njaa. Hii ni haki ya jiwar, ambao wewe sikumwambia mtu njoo ukae na mimi, lakini Mungu ameandika khalasi ndo jirani wako. Lau ukalala wewe umeshiba, hey, sijui fulani hizo zilobakia finika uzuri utie frijini, zitafaa kesho.
Na mwendani wako miskini zijana hulazwa kwa mai ya sukari. Mtume anena hana imani kamili. Waislamu tumekuwa wengi twatoshekana kuswali tukaona ndio Uislamu kamili, lakini muamala ndio kitu kikubwa. Na ndio angalia Mtume swalla sallam alisemaje, aktharu ma yudkhilu nnasu aljanna taqwallah wa husnul khuluq. Taqwallah wa husnul khuluq, muamala. Husnul khuluq, muamala, kujua kuamiliana na jirani, kujua kuamiliana na mke, kujua kuamiliana na watoto, kujua kuamiliana na wazazi, kujua kuamiliana na wafanyikazi wenzako, kujua kuamiliana na bosi wako, kujua kuamiliana na raia wako. Yule bwana alipokuja kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, ama yule barobaro mwizi ilikuwa sababu ya wewe kumfungulia kazi. Mungu ameitakabali ile sadaka kwa nia yako iliyokuwa nzuri. Leo ni watoto wangapi wahitajia kufunguliwa kazi? Wengine wana kipaji lakini atafanya kazi wapi? Wewe mwenye gereji, angalia mtoto, njoo fundishe gereji kwangu bure. Wewe mkandarasi, tukua. Wewe mwenye duka, mwambie mimi sina mshahara lakini nitakufundisha namna ya kufanya kazi. Wewe contract, sijui mwenye magari, andika vijana, upunguze albatala, ujobless. Ujobless ndio unaleta matatizo makubwa makubwa, na hakuna na tusisubiri serikali yetu maneno mengi tu. Kazi kwa vijana, wanaonufaika si vijana. Kwa hiyo kazi wangewaandika vijana wao kwa wao. Kazi kwa vijana wangezengewa watu wenye hima ya vijana wanaosaidia vijana kabla hawajaambiwa kusaidia. Lakini leo wewe wataka kumwambia mtu bwana wewe takuchagua utakuwa chairman wa kusimamia vijana, ndio wamwambia sasa, umemwambia nenda kale mali ya vijana. Zengeeni ni nani? Mimi nilikuwa nikisema wakati wa uchaguzi, anayekuja ataka kuchaguliwa tusimchague, tuangalie yule ambaye hataki lakini dori lake kwa watu kabla hajachaguliwa. Wewe ulikitumikia nini kabla hujachaguliwa? Lakini ungoje ati mpaka uchaguliwe ndio utumike, murongo hutotumika. Tusingoje, angalia kuna watu hivi sasa kinya kubakie mwaka mmoja tu ndio takuwa huzunguka kwa vijana, mna shida gani? Yaani wewe hao vijana hukuona ila karibu ya siasa, hao ni warongo, hawafai. Mwangalie mtu hana emu hasa, nyinyi mumwendee bwana, lazima usimame. Angalia kina Imamu Abi Hanifa, walikimbia utawala wakalazimishwa, lazima uwe kadhi, lazima usimamie mambo ya Uislamu. Jamanini, mimi sifai. Hakuna mimi sifai. Sasa sikilizeni, mimi nimewaambia sifai. Ikiwa mimi ni mkweli, basi mimi ni mkweli kuwa sifai. Ikiwa mimi nasema kweli, basi mimi ni mkweli kwa hili na nisemalo kwamba mimi sifai, mimi sifai. Na ikiwa mimi ni mrongo, kiongozi hafai kuwa mrongo. Yakhi, cheo utapewa na mshahara. Mambo kusimamia watu jukumu kwa Mungu, nalikimbia hilo. Niateni mimi nitumikie watu kimimi, mimi nisichaguliwe. Lakini leo watu wako tayari na kutoana na roho, watu wako tayari kuua, watu wako tayari kukatana. Nini huyo mtu hataki kufikisha wewe kwa Mungu? Hataka kunyanyasa wewe umpiganiao. Sasa yao uko tayari kufa, atakunyanyasa wewe, akunyanyasie familia yako, akunyanyasie jamaa zako wote. Mimi naliwahi kunena maneno haya na narudia, kama kweli kuna kiongozi asema yeye ni mwadilifu kweli kwa watu, aseme mimi nataka nijiuzulu kufanywe tena election, aangalie kama atarudi yoyote. Hakuna kiongozi la watu wamemkalia hapa, basi tu hawana ndia. Na kama huko ajitolee aseme mimi niko tayari kwa sharti kisha turudi tena kwenye debe, niko tayari. Yule mwanamume ambaye kwamba aonekana yeye apendwa kwa watu, haya muone, muone watu wanipendavyo, subutu. Lakini hata kama wewe uliwapa watu 500 500, lakini ulitukua na ahadi, Ungewaambia bwana, mimi nichagueni, tawapa hizi 500 na nikiingia msini ulize, lakini nitawafanyia hivi, nitawafanyia hivi, nitawafanyia hivi. Watu badala ya kuandika watu kazi wamekuwa huwatia watu hamu. Kuna watu watafutwa kazi, watu wamekuwa hawalali miskini. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, man rawaa musliman, mwenye kumtishia Muislamu atafungwa kwenye nguzo. Kuna nguzo motoni zimewekwa, kazi yake ni za wale wenye kutishia watu, kuwatishia Waislamu tu. Umemtishia Muislamu maisha ni hayo. Watu futwa kazi, watu futwa kazi, hana sijui mimi. Hiyo kazi alionayo ya kutabaruku, ya kutayamamu, maanake hata si ya kutawadha, ya kutayamamu. Lakini si haba ana kazi, mutoe tena. Kama ilikuwa kweli viongozi, bwana punguza katika mshahara wangu, hawa mtakao kuwafuta walipeni. Si unataka maslahi wewe? Si wapenda watu wako? Mimi siwezi kuongeza, lakini na hawa walioko wasifutwe, wapunguzwe mshahara kila kiongozi. Lao ingekuwa viongozi ni watu wa kweli wana imani na watu, hebu tuketini watu wapigwe hesabu, hawa magavana, hawa mawaziri, hawa maraisi, hizi pesa kwa mwezi azitumie tumie vipi mpaka zishe? Iko ndia atumie tumie, tupeni ile ndia wewe waweza kutumia, familia yako yote ende hospitali, familia yako yote sijui ihitajie kadhaa, utamaliza mshahara? Kwa nini alipe mshahara hunu? Na kuna watu hawana mshahara hata kidogo. Lakini kila mmoja huangalia maslahi yake. Wabunge huangalia maslahi yao. Hujajasikia wabunge bunge likia jambo la wabunge waongezwe mshahara, kila mmoja uko tayari. Hebu hivi sasa kutoke sharia kwa wabunge kwamba mbunge yoyote hatolipwa zaidi ya 100,000, nani atasimamia? Si nyinyi mnataka kutumikia watu? Nyinyi mnataka kutumikia watu, mnataka kuitumikia nyinyi? Sisi tuketizie wallahi, tuendeme tu hali namna hii. Kama mtu ataka kutumikia mtu, haangalii yeye pesa, haangalii mimi nitapata nini, angalia mimi nitawasaidia wenzangu kwa hali gani. Basi mbunge mshahara hauzidi 100,000. Angalia kuna ataka kupigania. Seneta 120,000, gavana 130,000, watapigania? Senti ndo ziwafanyao mtu akapigania, uko tayari. Na baada ya hapo si tu wao wana senti nyingi, wao hawalipi ushuru. Sisi hatuna hata kazi na ushuru tulipe. Si walipa wao, wao hawatufanyii. Si walipia wao na wao hawatufanyii. Majukumu makali haya. Yule mzee alikuwa hatoi, tajiri lakini bakhili, hasaidii chochote. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, umemsaidia mtu ilikuwa hajui kusaidia watu. Akasema, salala, mimi nimekuwa bakhili mpaka sadaka imekuwa hupewa mimi. Mimi ilikuwa ndo niwape watu, imekuwa watu sasa hunipa mimi. Kwa hiyo saa nyingine nataka muone mtu wamuiwa huyu ni tajiri, lakini chajinja hakendi ntebe, nenda na shilingi 50, mzee itakusaidia hii, umpe. Pengine itakuwa ni funzo. Salala, mimi sitoi mpaka mmepewa mimi, eh? Si utaki kutoa wewe? Basi wafundishwa kinguvu nguvu, maana wengine mawaidha hayatoshi mpaka na zitendo. Mtume swalla sallam akamwambia huyo amerudi kusaidia watu. Na huyu mwanamke ilikuwa miskini, hafanyi uzinzi kwamba apenda, hana option, hana alternative, na ameatwa na ana vijana. Afanye nini? Miskini ajiuza si kwa starehe, ajiuza ni kwa shida, atakuangalia watoto. Ingawa hatumwambii mtu ukifikiwa na hadi kama hiyo jiuze, lakini wallahi kuna wajane wengi hujiuza kwa ajili ya shida, na watu hupatiliza ule udhaifu walonao wakaona ni nafasi. Na hii ndio zina mbaya zaidi, kuzini na mtu kwa ajili ya kumkidhia haja yake. Ana shida, ukampatiliza katika hapo, ukamfanyisha utakayo wewe. We pita usiku, angalia mabuibui barabara ile ya Casablanca, sawa wawe wa kwetu, sawa wawe wa wapi, yastahiki yale? Serikali iko wapi?
Wale raia wa nani? Kwa nini wayafanye yale? Shikwe wewe, kwa nini wafanya hii? Sina kazi, hii kazi. Wewe kwa nini ufanye hii? Sina, nina watoto mimi, hii. Lakini la, shauri yake, wanyanyasike, waate. Watuletea maradhi, watuletea ukorofi, watuletea balaa. Na maradhi nsahali, ukorofi ndo kitu kibaya kuchukiwa na Mwenyezi Mungu. Kaona miji haina nidhamu tena, hujui wewe wakati wa mvua huamini kuanika, wakati wa jua huliamini, wakati wa mvua yani huijui mvua itakuja saa ngapi, wala hujui jua pia litakuja lini. Umekuwa wewe mara umepanga kujenga, mara mvua hiyo imekushukia imekuvundia kila kitu, jua tele, mara mvua toka full. Kwa nini? Sababu khalas, nyinyi mmetoka katika nidhamu ya Mungu, mwate na Mungu sasa wapeleke ndivyo sivyo. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia yule mwanamke, imekuwa sasa ni muuza, kwa lugha ya kwetu, viazi karai. Umemfungulia mtaji, umemfungulia biashara. Leo kuna wangapi mfano wa hawa wahitajia hapa makwetu, hapa Mombasa, hapa mtaani? Nani ameweza angalau mmoja kumtoa katika matatizo kama haya? Kwa nini wewe uko kwenye hali kama hii? Kama hutaki ujulikane ni wewe mtume mtu, lakini uwe mkweli. Njoo, mimi nina hoteli, nitakufundisha kazi namna ya kusupply chai, nitakupa na cheti fulani amefanya kazi kwangu kwa muda fulani, sasa umeshapata ujuzi, nenda katafute kazi. Ndo mimi nitakulipia hii, uende polytechnic ukasome ufundi, peleke afu asome plumber, mpeleke apeleke. Lakini sisi tukipita miskini vijana wadogo yamekwisha. Vijana wadogo yamekwisha. Twatarajia mtu wa nje aje kutuokolea vijana zetu? La, sisi ndo tuwaharibio. Maana hizo nyunga hutoka hapa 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 huya hapa hapa zikagawanywa hapa hapa zikagawanywa hapa hapa. Na kuna watu maswaibu inda qaumin fawaidu inda akharin, matatizo kwa baadhi ya jamii ni faida kwa jamii. Kuna jamii haifaidiki mpaka wengine wapate matatizo, lakini Mwenyezi Mungu atawarudishia wenyewe matatizo hayo. Watakapo yakumba kwao ndani ya majumba, ndipo watapata tanabuhi. Sasa wanaotuharibia watoto wetu ni wao. Hapa Mombasa hakuzaliwi unga, hapa Mombasa hakupandwi bangi, hutoka huko zitokapo zilipita kwa wao. Lakini Mwenyezi Mungu ayua, ya Rabbi, ima waruzuku watubu au watokomeze watu kama hawa watuharibia watoto wetu. Kama wao wanatuharibia jamii, ya Rabbi waharibie mambo yao, ima watubu au waharibie mambo yao. Yasikitisha hali imekuwa mpaka mabanati pia wameingia katika mihadarati, hujui uliye na nani. Hujua kijana asiposhughulishwa. Niwaambie kitu kimoja wazazi, 60% anayechukua nafasi ya mtoto wako ni rafiki. 40 imebakia wewe na walimu, wewe na walimu. Lakini 60% hii imepitishwa na ilmu tarbia, ilmu ya malezi yasema barabara. Tukizungumza barabara, maskani, rafiki, Juma Bichi, Bolini, sijui nini, yachukua nafasi ya mtoto 60%. 40% iliyobakia ni nyumbani na madrasa au shule. Na madrasa hakuna tena, ni hizo shule. Sasa fikiria 60% ile yuwapambana na watu aina gani? Yuwapambana na watu wenye mipangilio gani? Ni watu wana biashara, biashara yenyewe hailipiwi ushuru, biashara yenyewe hulindwa, biashara yenyewe husikii kuwa imeshikwa, biashara yenyewe husikii kwamba imepotea. Subhanallah. Juzi tumesikia DPP sijui hiyo, kumeshtakiwa watu Kumejepwa nyunga sijui, wakashtakiwa na kukatoka amri kwamba hii kesi isimamiwe kivyovyote. Watu wamedhulumiwa, watu wamedhulumiwa. Hiyo mali ya serikali imejepwa, si basi? Watu wamedhulumiwa, hata kesi zao hazisimamiwi tena. Wamedhulumiwa na wakubwa. Mtu amedhulumiwa pesa, mtu amedhulumiwa, wamezanyiana, amempa cheki, cheki zote feki, na ni kiongozi alotoa, na kesi hata haizungumzwi, lakini koti ikijepewa, taqumu dunia wala mtaqud. Akhi, hii si kesi ya kutiwa maanani na mpaka kutiwa mativini mpaka mpaka mpaka, lakini kesi ya kudhulumiwa watu. Huyu amemdhulumu mwendani wake pesa, namna gani aregeshewe? Amemkosesha mwelekeo. Lakini ni hayo, idha wusida al-amru ila ghairi ahlihi fantadhiru saa. Wallahi hakuna kama sharia ya Kiislamu, hakuna. Mimi nimewaambia viongozi walioko kwenye madaraka, lau watasoma sharia ya Kiislamu wakaitabikisha kwa nidhamu zao hizi, mambo yangekwenda vizuri, lakini hawataki. Afa hukma aljahiliyati tabghun wa man ahsanu min Allahi hukman. Hukmu aljahiliya siku zote zina matatizo, lakini hukmu Allah haina matatizo. Hakuna hukmu utaipata ni nzuri kama hukmu Allah. Kumtetea mtu haki yake ni muhimu. Hutangulizwa haki ya mtu kuliko haki ya jamii. Kitu kile alikuwa hakijulikani chende kwa nani, basi tujalie kuna pesa hizi za jamii na hii pesa ya huyu, huyu amemdhulumu huyu, mwanzo itatangulizwa huyu ndio ijulikanao. Leo hili halisimamiwi. Leo tatizo tulonalo, pesa za jamii zapotea kiholela na serikali yetu. Basi kubwa wewe litakalofanyika utatiwa kwenye habari fulani ana scandal, kuisha ndio imetoka hiyo scandal. Kesho yeye utembea na starehe, watu zidi kuhododa, mamilioni ya senti yamepotea. Basi fulani ana scandal, hata kumuita mwizi hawawezi. Lakini miskini mtu anandaa, mtu hatuneni ni sawa, anandaa, amepita mahala, mekiona kitu fulani, mevunda, amekwenda nacho ule, tafungwa kifungo ambacho si cha kawaida. Yao miskini wengine hufika hadi mpaka wakajepa viatu msikitini. Kwa lengo gani? Ende akazani. Hana lengo lingine, hataki hata kuzivaa yeye, lakini shida imemfikia. Sawa, hata kama yeye kwenda kununua unga, lakini ameuza kwa shida. Watu hujepa kwa starehe. Kuna watu, hebu mtu ajepe milioni sijui mia ngapi, hey, hizo hoyo amejepa shida. Lakini la, mali ya umma henda namna hii harijajo, kila yao ataiwa khalas, hunu ni uraibu ndani ya Kenya. We ukitaka kujepa jepa zaidi ya mamilioni hufungwe, milioni 100 kwenda mbele hufungwe. Hatujasikia, tunataka tuone mtu chunguzwa chunguzwa, yani hebu milioni 100 uchunguzwa, 2,000 ndo zichunguzwa, mpige tero, angalie zimezitia wapi, imezipatika wapi, aweza kuzipatika, aweza kuzimiza. Mamilioni bado uchunguzwa tu, kesi ikatukua nyaka na nyaka, kutaka kutupumbaza sisi. Kukitokea hili watatupumbaza kwa hili, kutokea hili. Hii ni system huwekwa, system ziko hizi, tushughulishe watu. Toa sasa, toa romance ya kitu fulani, watu wazungumze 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 mpaka kionekana kuna watu wataka kuizungumzia ndivyo ilivyo. Toa mtindo mwingine, atakuya huyu, achunguze huyu, ngoma ishagawanywa. Lakini jamanini, wanadamu mutatoa daha, wanadamu mutatwambia computer era, wanadamu mtatwambia ilikuwa msijui nini. Na Mungu, wattaqu yawman turjauna fihi ila Allah, tuogope kuna siku tutarudi kwa Mwenyezi Mungu. Kuna siku kila mmoja, liyaqum fulan bin fulan lil'ardhi ala Allah, fulani asimame yuenda kuhesabiwa kwa Mungu. Huna wakili, huna fulani kumwambia fulani wala fulani.
Hakuna kuhonga. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma amilat, kila nafsi itapewa kile alokituma. Umenyang'anya watu, umedhulumu watu, umekula hongo kwa watu, umekula rushwa kwa watu, umetukua mali ya watu. Hiyo kuna watu wataka kuinvest baadhi ya mii ndani ya Kenya, lakini ukitaka kuinvest tena, kuinvest kwenyewe pengine ni kujenga university au kujenga college, mpaka wakubwa wanukishe. La haula wala, wao hawatujengei na wataka kutujengea lazima watoe chochote. Jamanini, twendapo ni pabaya, tumwogopeni Mwenyezi Mungu. Kila ambaye ana uwezo wa kusailisha mambo ya kheri na asaidie kila anayeweza, na Mungu atakusaidia mambo yako. Na tahadhari, usiwe ni kikwazo, usiwe ni ngome, usiwe ni roadblock ya kuweza kufunguka mambo ya kheri kwa jamii. Ndia yoyote waate watu waseme mji umekuwa mchafu, lakini watu wana biashara, watu wajishughulisha, watu wana kazi, kila mmoja umuonao. Usingojee ukasifiwa, huyu na rangi nzuri, lakini watu kila umuonao hukulani. Hizi dua waambia Waswahili kwambia dua za watu 40 ni dawa na dua za watu 40 sumu. Wewe si watu 40, kaunti nzima, au utakwenda kunena nini mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kwa hiyo maashara alhadhirin, wasia wangu, una uwezo wowote wa kuweza kumsaidia mwenzani wako kwa namna lolote, saidia. La tahqiranna min alma'rufi shay'an walau an talqa wajha akhaka walau an talqa akhaka biwajhin taliq. Sidharau katika khairi jambo lolote, hata kama nkuonana na mwenzako tu ukamsmile, ingawa pia utakuwa umempunguzia ngaa ile stress alionao. Lakini leo miskini hata mtu hawezi kusmile. Wallahi kuna watu hawalali, kuna watu wamepanga hizi holiday wakubwa, waliokotini miskini wao hufikiria skuli ikifunguliwa hali yao itakuwa hiye. Wajue hizi hamu hizi hazipiti patupu kwa Mwenyezi Mungu. Wao wameshapanga, wamesha mabuki mahoteli na nini na sherehe na kadhaa, mamilioni ya senti yatapotea kwa mambo yasokuwa na maana kwa ajili ya hizi holiday zilopita na zitakaokuya za Happy New Year. Na kuna watu miskini wana hamu, hawajui, ya Rabbi, Mungu ajalie skuli iwe mkulo ile icheleweshwe, mkulo ile postponed, sio iwe mpaka Februari, hajui fees ataitoa wapi. Jua hizi hamu zote zinaoenea kwa jamii, zinaoenea kwa watu wako wa kaunti, wewe ndio masuuli mbele ya Mwenyezi Mungu. Na kila ukiwaondoshea wenzako hamu, man nafasa an muslimin kurbatan, yoyote atakayemtoa pumzi Muislamu kwa dhiki yoyote ukamfanya si haba, na ifunguliwe skuli, fizi hizi, hiyo basari sijui hii hapa. Na wenye basari toweni basari kwa skuli, toweni na basari kwa madrasa, au madrasa silimu. Wenye basari toweni basari kwa skuli, toweni. Hizi skuli zetu ni hizo, mtazilipia basari. Mombasa hii form 4 zimefika 100. Nauliza jamani, ni mmoja tu anijibu. Zimefika 100? Watoto wasomao hawafiki 100 form 4. Sasa sisi hulipia B, hulipia na D, sijui na E. Mali twalipa mapesa mengi, hazina natija. Sasa wale waliopata E, D, E, D, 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 sijui E, D watafanya nini? Hao wa E mambo kazi. Angalau mtu kijana amehifadhi Qur'ani, khalas, faida wewe utaveshwa koja siku ya Kiyama, taji. Kwa hiyo basari toweni kwa skuli, basari toweni kwa madrasa, kwa wasomao dini pia wapewe basari, ni haki yao, walivoti pia. Kwa nini madrasa zisiangaliwe? Sema kwenye bunge haiyapitishwa. Kuna mambo mengine usingojee bunge yapitishwe. Kwani kujepa kulipitishwa bunge? Mbona watu itukulia? Wallahi usikitisha hali tunavyoishi. Kuna mambo usingojee. Hii ni haki, hawa walinivoti mimi. Hii ni elimu. Wao kukianda matatizo huzengezwa madrasa wakazikusanya Himizeni amani, himizeni umoja, himizeni kadha. Sasa watahimiza amani wao wenyewe hawajala. Mungu alisemaje katika Qur'ani? Falyabudu rabba hadha albayt, muabuduni hu Mungu. Ana nini? Alladhi at'amahum min jui, huwalishi. Nyi hamtulishi, mwataka tuwasikize? Tulisheni hela, tusahilishieni chakula. Yaani jambo la kusikitisha hapa Kenya, matunda ya Kenya ni ghali kuliko yao kutoka nje. Wewe hayakupati patroli Uganda ni rahisi kushinda Kenya, na patroli upita hapa hapa. Uganda ni rahisi kushinda Kenya na upita hapa hapa ikenda huko. Hakuna meli rukao ikenda Uganda. Mambo ya kusikitisha. Sukari ukienda nje ukinunua sukari ya Kenya ni rahisi kushinda hapa hapa ndani ya Kenya. Mayani, kuna mayani hapa Kenya hata hayazanyi. Upekwa nde na ni rahisi. Waambie haya mayani ya watu wa nde, sisi yetu la haula wala quwwata. Mwanzo watu wako, angalia watu wako, wengine watu leo wafile mbali. Mbona huoni wewe Waingereza wakawanyanyasa Waingereza kwa kuangalia watu wengine? La, mwanzo wao wamewekewa haki ya kila kitu, kila kitu wamewekewa, wengine baadaye. Na hichi ni kifungu cha kusaidia wengine, lakini mwanzo kila mwananchi anajijua. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.